DW Habari za Afrika.
Addis Abeba. Shirika la kutetea haki za binadamu lililo na makao yake mjini New York, Marekani, Human Rights Watch linasema vikosi vya Ethiopia vimefanya mashambulizi ya uhalifu wa kivita dhidi ya madaktari, wagonjwa na hospitali katika eneo lililokumbwa na machafuko la Amhara. Katika ripoti yake yenye kurasa 66 walioiandika baada ya kufanya mahojiano na watu 58 wakiwemo wahanga na mashuhuda, Human Rights Watch limesema linakili mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya shirikisho na wanamgambo wanaounga mkono serikali katika angalau miji 13. Shirika hilo linasema wanajeshi waliwapiga, kuwakamata na kuwatishia wahudumu wa afya kwa kuwatibu watu waliojeruhiwa na wagonjwa, wakiwemo watu wanaodaiwa kuwa wapiganaji wa Fano. Eneo la kaskazini mwa Ethiopia lilikuwa katika hali ya tahadhari hadi mwezi uliopita baada ya mapigano kuzuka kati ya jeshi la shirikisho na wanamgambo wa Fano Agosti mwaka 2023. Goma. Mratibu wa Umoja wa Mataifa wa misaada ya kiutu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jana amelaani shambulizi lililolenga msafara wa kiutu mashariki mwa nchi hiyo na kusababisha vifo vya watu wawili. Shambulizi hilo liliulenga msafara huo huko Kivu Kaskazini usiku wa Jumapili, eneo ambalo limezongwa na mapigano tangu mwaka 2021 kufuatia hatua ya waasi wa M23 kuanza tena mashambulizi yao katika eneo hilo. Msafara huo ulikuwa unatoka eneo la mapigano na ulikuwa ukielekea eneo la kaskazini, ndipo uliposhambuliwa karibu na mji wa Butembo katika eneo la Lubero. Shambulizi hilo lilifanywa na vijana waliokuwa wanafikiri kwamba wanavamiwa na waasi. Shirika la misaada ya Uingereza Tearfund siku ya Jumatatu lilikuwa limesema kuwa wafanyakazi wake wawili hawajulikani walipo, ila jana likatoa taarifa ya vifo vyao. Nairobi. Polisi ya Kenya inasema imewakamata zaidi ya watu 270 waliokuwa wanafanya vitendo vya kihalifu kwa kisingizio cha kushiriki maandamano ya kuipinga serikali hapo jana Jumanne. Haya yamesemwa na afisi ya mkurugenzi wa uchunguzi wa jinai nchini humo katika ujumbe aliouandika kwenye mtandao wa X usiku wa kuamkia leo. Inadaiwa kwamba jumla ya washukiwa 204 wa uhalifu wamekamatwa katika mji mkuu Nairobi na wengine 68 katika maeneo mengine nchini humo. Vitendo vya uporaji na uharibifu mkubwa wa mali viliripotiwa wakati wa maandamano hayo yaliyoongozwa na vijana kote nchini humo, huku baadhi ya waandamanaji wakisema maandamano hayo yaliingiliwa na waporaji. Maandamano ya Jumanne yalianza kwa amani, ila yakageuka na kuwa machafuko, huku polisi wakifyatua mabomu ya kutoa machozi na waandamanaji wakiwarushia mawe mjini Nairobi. Bamako. Shambulizi moja linalodaiwa kufanywa na wanamgambo wa itikadi kali katikati mwa Mali siku ya Jumatatu limesababisha vifo vya raia 20, na haya yamesemwa na maafisa wawili wa mamlaka ya mkoa nchini humo. Mmoja wa maafisa hao amesema kwamba raia hao wameuawa katika kijiji cha Jiguibombo kilichoko kilomita kadhaa kutoka mji wa Bandiagara. Afisa wa pili amedai kuwa mauaji hayo yamewazuia maafisa wa usalama kufika eneo la tukio. Maafisa wote wawili wametaka wasitambulishwe kutokana na nyadhifa wanazoshikilia. Mwakilishi mmoja wa vijana ambaye pia hakutaka jina lake litajwe kutokana na sababu za kiusalama amesema shambulizi lilianza kabla saa 6 ya usiku na likadumu kwa masaa 3, ambapo kati ya waliouawa nusu yao ni vijana na wengine walichinjwa. Na hatimaye Freetown. Rais wa Sierra Leone Julius Maada Bio amesaini sheria inayopiga marufuku ndoa za watoto katika nchi hiyo ambayo mamia kwa maelfu ya wasichana wanaolewa kabla kufikisha umri wa miaka 18. Akizungumza katika sherehe iliyoandaliwa na makundi ya wanaopigania haki za wanawake na wake wa marais wa Afrika Magharibi katika mji mkuu wa Sierra Leone, Freetown, Bio amesema kwamba wanawake nchini humo wamepata uhuru. Bunge la Sierra Leone lilipitisha sheria hiyo mwezi uliopita baada ya kupitisha mswada unaowatia hatiani wanaume wanaowaua wasichana chini ya umri wa miaka 18 kwa kifungo cha miaka 18 jela au faini ya zaidi ya dola 2,000. Sheria hiyo pia inawakataza wanaume kuishi na wasichana wadogo na inatoa fidia kwa wale wanaoolewa au kupata ujauzito kabla hawajafikisha umri wa miaka 18. Mwisho wa habari za Afrika kutoka Bonn.